Mada yangu nyingine, mashosti zangu, mashabiki zangu ambao wanamfuata Mashamsham Mama Lao MC wa kimataifa Johannesburg. Guys, kitu nataka niwashauri kingine ni hiki, watoto wangu, watoto wazuri. Usijipendekezi kwa mwanaume kama mngali kwenye relationship, angali mpenzi tu, mchumba yani. Angali mpenzi, unaanza kuona kwenda kwake, unafua, unaosha vyombo, unatandika kitanda, unafikiri ndo atakuoa. Unaweza ukasumbuka, ukajichosha, yani ukatabanika miaka 6, miaka 7, miaka 8 uchumba, anakwenda kuoa mtu mwingine mwenye hata wewe ulikuwa hata haufikirii. Kwa hiyo watoto wangu, watoto wazuri, kwenda kujipendekeza kwa mwanaume, kumfanyia kazi za ndani, kumfulia, unaanza kujichosha, hujaolewa, utaolewa umechoka. Sio ndo atakupenda au sio ndo atakuthamini kwa sababu unafanya vile vitu. Kuna wanaume anamuoa mwanamke sababu amemuoa yeye anampenda, anamfulia mpaka na nguo, anamwoshea vyombo, na mwanaume anakutafutia riski na anakupikia. Si wapo hao ndugu zangu? Wewe unajisumbua, unajivunja, ungali mchumba, ungali kwenye relationship, umeshaanza kuenda kufua, kutandika kitanda, sijui kufanya nini tu. Unachosha mwili mapema, watoto wa kike. Unaweza ukajichosha afu akaenda kaoa mtu mwingine. Kufanya kazi za ndani sio ndo kuolewa. Watu tuliolewa tulikuwa tunafanya kazi. Mwanaume tu anasema nakupenda, anakuja kwa wazazi, anatoa mahari, anakuoa. Bila kujua hata mwanaume anaishi sehemu gani, anafanya kazi gani, anafanya nini. Anajieleza mwenyewe pale. Sio wewe uanze kwenda kuvunjika, unaanza kuuchosha mwili, haujawa hata kwenye ndoa. Ndugu zangu, acheni hizo habari za kwenda kwa wanaume kuwafanyia makazi. Nyie sio watumishi wao, nyie sio wafanyakazi, nyie ni wachumba. Akikuthamini atakuoa, haijalishi. Kwa hiyo mama leo anawashauri, acheni kujichosha.